Baada ya kuzitizama historia mbalimbali za watu mbalimbali mashuhuri duniani ambao wamewahi kutokea na wakaacha historia kubwa na historia ambazo kamwe hazijawahi kufutika. Leo wacha tumtizame Mfalme Charles wa Uingereza, tujionee historia ya laana ya jina la Charles miongoni mwa wafalme waliopita katika taifa la Uingereza. Waswahili wao wanaamini pana baraka sana katika majina. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanatumia majina ya asili, yani majina ya Kiafrika ambayo ni majina mabaya ukiyatamka, mfano Mwalukasa, mfano Mushi, mfano Sanga. Lakini sasa hivi majina hayo yametoweka. Watu wanajiita wakina Jimmy, watu wanajiita wakina Clinton, watu wanajiita wakina Hudson na majina mengine mengi sana. Sasa leo wacha tutizame Mfalme Charles wa Uingereza. Kwa nini watu wengi wanasema jina lake ni jina ambalo limebeba laana kubwa sana? Inawezekana yakampata mambo makubwa ama mambo mabaya sana katika utawala wake. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kama we ni mgeni nasi, karibu sana. Kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kilichotokea Septemba 8 iliyopita kilishtua Uingereza nzima na ulimwengu wote kwa ujumla. Mada ambayo inaendelea kuwepo mpaka sasa ni kutokana na uzito wa kihistoria wa kifo chake. Kila mtu mpaka sasa anawaza Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza amekufaje? Je, utawala unaofuata utafanya mema yapi? Mabaya yapi yatatokea? Je, nini ambacho kitajiri katika jina la Charles wa Uingereza ambapo watu katika historia wamelifananisha jina hilo na laana? Kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni Mfalme Charles wa tatu mwenye umri wa miaka 73 sasa, ndiye ambaye amepanda katika kiti cha enzi na kuchukua majukumu ya taji la kifalme. Sasa kati ya maoni mazuri na maoni mabaya ambayo yanarejea tena katika historia yake na binti wa kitambo sana aliyekuwa anafahamika kama Princess Diana, ambapo inasemekana huyu King Charles pia alihusika. Swali la kwanza ambalo liliibuka baada ya kuwa kwake mfalme mara moja lilikuwa ni jina gani angechagua kama yeye mfalme aweze kuitwa kati ya majina yake manne ambayo ni Charles, Philip, Arthur, George. Mkuu huyu wa zamani wa Wales alichagua kuitwa Mfalme Charles wa tatu pasipo hata kuzingatia uzito wa jina hili la Charles. Majina yake mengine yote yangekuwa na uhusiano wa kihistoria. Mfano, Philip alikuwa ni baba yake, George alikuwa ni babu yake na Arthur alikuwa ni muhusika wa hadithi maarufu sana huko nchini Uingereza. Lakini yeye katika maisha yake ya ufalme amechagua kuitwa Charles, na hilo ndilo jina ambalo litamwakilisha yeye kama mfalme. Basi Charles ameamua kwenda na jina la kwanza ambalo jina hilo ndilo ambalo atalitumia katika maisha yake ya ufalme. Lakini kama wengi walivyogundua kwamba wafalme walioitwa Charles huko Uingereza walipita wafalme wawili. Wafalme hawa walikuwa na mwisho mbaya sana katika historia. Sasa baadhi ya watu wameamini katika kile ambacho kipo katika asili na historia ya Uingereza kwamba inawezekana mwisho wa Charles ukawa ni mwisho mbaya sana. Sasa katika taifa la Uingereza, kwa mujibu watu ambao walipita na kutawala Uingereza walioitwa Charles katika historia, walikuwa ni watu ambao hawana bahati, na labda ndiyo sababu mpaka sasa wamekuwapo watu katika historia ya Uingereza. Sasa laana gani ambayo inawatazama, laana gani ambayo ipo nyuma ya wafalme hawa wanaoitwa Charles katika taifa la Uingereza? Mfalme Charles wa kwanza ndiye mfalme ambaye amekuwa ni mfano wa kutizamwa kwamba huyu ndiye Charles ambaye alianzisha mabalaa. Mfalme Charles wa kwanza wa Uingereza, kwanza yeye alitawala Uingereza na Scotland. Alizaliwa mnamo Novemba 19 ya mwaka 1600 akiwa na jina la Duke wa Cornwall. Alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Mfalme James wa kwanza na Anne wa Denmark, ndoa yenye utata ambapo watoto 9 walizaliwa. Baada ya kifo cha baba yake, Mfalme Charles wa kwanza alipanda kiti cha enzi mnamo Machi 27 ya mwaka 1625 na utawala wake ulionekana kuwa ni utawala ambao una misukosuko kila kukicha, na hii ni kwa sababu ya mzozo wa madaraka aliyokuwa nao yeye na bunge tangu mwanzoni mwa utawala wake. Huyu Mfalme Charles wa kwanza Uingereza alitizamwa kama ni mtu ambaye anatembea tu, hana maono yoyote, mtu asiyeamini kila ambacho kinatokea, na ni mtu ambaye ni muongo haswa.
Mtu asiyepewa nafasi katika kuaminika kwa kitu chochote kile katika taifa la Uingereza. Alikuwa vizuri sana katika kuzungumza na alikuwa na lugha nzuri sana, lakini pia alikuwa na uwezo mzuri sana katika muziki na uchoraji. Hata hivyo, majaribio yake ambayo hayakuwekwa wazi kwamba alitaka kurejea katika Ukatoliki yalisikika miongoni mwa watu wakiyazungumzia. Na wakati wa utawala wake ndicho kipindi ambacho vita ya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Uingereza vilizuka, ambapo Mfalme Charles wa kwanza alikabili bunge la wapinzani wake wengine wote na utawala wake ulikuwa ni utawala wa shoka. Mnamo mwaka 1649 kwa mara ya kwanza baraza la Commons liliita bunge, bunge likaunda mahakama kwa ajili ya kuweza kuendesha kesi ya Mfalme Charles wa kwanza. Mfalme alihukumiwa kwa mashtaka ya uhaini mkubwa na makosa mengine ya juu sana katika taifa la Uingereza. Charles alikatwa kichwa Juni 30 ya mwaka 1649. Alikuwa ni mfalme wa kwanza wa huko Ulaya ambaye hatima yake ilikuwa ni kuuawa kwa kukatwa kichwa chake. Asante kwa kuwa nami siku ya leo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Tumeweza kutizama historia ya jina la Charles na laana kubwa ambayo inapatikana katika taifa la Uingereza ambayo ilipelekea mfalme wa kwanza aliyeitwa jina Charles kuweza kuuawa. Tena aliuawa kifo kibaya sana, alikatwa kichwa chake. Sasa watu wakasema hili jina la Charles ni jina ambalo inawezekana lisingefaa kwa mfalme huyu kuweza kutumika katika taifa la Uingereza. Ni bora hata angetumia jina la Arthur, ingemfaa zaidi. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Tafadhali usishindwe kutufuatilia kila siku kufahamu mambo ya kipekee sana katika chaneli yetu ya YouTube ya Bongo Star Media.